Ya ndoa. Nina maandiko mawili. Andiko la kwanza liko kwenye Ufunuo. Andiko la pili liko kwenye Ufunuo sura ya pili. Tataja mstari. Andiko lingine linapatikana katika Zaburi ya 128 mstari wa kwanza mpaka wa sita, nitakuwa nimemaliza. Sasa kwenye Ufunuo sura ya pili nafikiri ni mstari wa 4 na wa 5. Kama unaweza ukapata mmoja anaweza kunisomea mstari wa 4 na wa 5. Baadaye nitamwachia mama ata wind up hapo kwenye mambo ya ndoa.
Amina.
Mstari wa 4 na wa 5. Kama mtu anaweza akasoma kwa sauti nitafurahi.
Amina.
Nasema, lakini nina neno juu yako,
Nina neno juu yako,
ya kwamba umeuacha upendo wako
umewacha upendo wako wa kwanza.
wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, uyafanye matendo ya kwanza.
Basi
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sasa naleta hilo andiko kwenye ndoa. Nisikilizeni wachungaji.
Mm.
Unajua kuhubiri kwa wachungaji ni ngumu sana kwa sababu wanayajua maandiko. Ni wajuzi wa mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina sana.
Sasa nafundisha wachungaji naelewa.
Enda.
Sasa nisikilizeni wachungaji, watumishi wa Mungu, watumishi wa Baba.
Amina.
Kitu ambacho kinatesa ndoa, kitu ambacho kinazifanya ndoa zivunjike, na kitu ambacho na bahati mbaya ndoa haina ukiroho, ndio kitu ambacho nimekuja kwa experience.
Amina.
Ndoa haiko rohoni, ndoa iko mwilini asilimia,
Haiko. Haiko. 100.
ila tu kwenye wanandoa wanatakiwa tu waishi maisha ya rohoni, lakini iko 100% mwilini. Sawa?
Sawa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimegundua kwamba ndoa haina kijana, haina baba wala haina mzee.
Amina.
Unaweza ukawa na mzee kama huyo amekaa kwenye ndoa, lakini unakuta kwenye ndoa yake ina changamoto.
Amina.
Au unakosea?
Mm.
Amen.
Hainaga age, haina age.
Haina age. No age.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Sasa hapo wamama wanainama chini na kila mmoja sasa mchungaji anataka kuongea nini?
Anasema.
Tatizo linalotesa ndoa kwa utafiti wangu ni kuacha upendo wa kwanza. Basi hakuna kingine. Tukiacha upendo wa kwanza kwenye ndoa, hiyo ndoa itakuwa na matatizo, hiyo ndoa itakuwa na problem. Sasa nakuuliza swali, ule upendo wa kwanza bado upo?